Hakuna siku ambayo Mr. Pasali ameniaibisha kama leo. Yaani unaingia kwenye chumba cha mtoto wa kike, mtoto mzuri, unacheza karata? Hapana, Mr. Pasali hapo kazingua kusema kweli. Sasa subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, halafu tuanze uchambuzi rasmi kuhusiana na kile kinachoendelea. E bwana, kwa sasa watu watatu wanapigana kuhakikisha kwamba wanampata Mr. Pasali. Mtu wa kwanza kabisa ni Tatu. Tatu anapambana kuhakikisha kwamba Mr. Pasali anampenda, lakini pia ofisini tumeweza kuona Maya tayari ameanza mitego yake na kwa asilimia kadhaa ameanza kumfanya Mr. Pasali afikirie mara mbili mbili ya kwamba huyu msekretari anafaa au hafai. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amekosea Maya ni kwamba wakati huu sio wakati ambao Mr. Pasali anaweza akamfikiria yeye hata kidogo, kwa sababu tayari penzi lake jipya na Kiduchu halina muda mrefu, labda asubiri miezi kadhaa, pindi ambapo Mr. Pasali kidogo atakuwa ameshakazoea ka Kiduchu na kukachoka, labda huenda ataanza kumfikiria Maya, lakini kwa wakati huu nafikiri kwamba Maya plani zake hazitaweza kufanikiwa, hazitaweza kuzaa matunda. Yes, lakini ningekuwa mimi nafikiri kwamba ningecheza na wote, yani kifupi ni kwamba Maya ningetoka naye, Kiduchu ningetoka naye, lakini pia Tatu ningemfikiria nitoke naye au nisitoke naye, lakini kwa kuwa ni Mr. Pasali nafikiri kama alivyokuwa akimpenda sana mke wake Lydia, tuliona jinsi alivyokuwa akimheshimu, hata kuchiti kwake ilikuwa ni tatizo kubwa sana. So nafikiri kwamba hata wakati huu wakati ambao ameamua kumkabidhi moyo wake Kiduchu, sidhani kama atamchiti Kiduchu eti kisa vimaya vinatumaziwa tuzuri tuzuri. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kikatokea, na kama nilivyoweza kukwambia kwamba Maya amekuja wakati ambao sio sahihi. Ukimwangalia Maya ni binti mrembo mzuri, kila kitu, na ana sifa ya kuitwa mwanamke, ana sifa ya kupendwa na kila mwanaume yoyote yule ambaye macho yake yako sawa. Sasa kipindi hiki hapa, wakati huu hapa, nafikiri amekuja wakati mbaya sana kwenye maisha ya Mr. Pasali. Maybe kama angemfahamu kabla ya kumfahamu Kiduchu, huenda Maya angekuwa na nafasi kwenye moyo wa Mr. Pasali, lakini at this time nafikiri hatapata nafasi yoyote ile, japo kuna nafasi kubwa ya kumtega kutokana na kwamba anaishi na Mr. Pasali kwa muda mrefu ukilinganisha na muda ambao Kiduchu anaishi na Mr. Pasali, lakini hiyo haitoshi kumfanya Mr. Pasali aweze kumpenda, kwa sababu mapenzi siku zote huwa hayaangalii muda ama hayaangalii kufahamiana. Sasa pia tukiangalia kwa upande wa Tatu, Tatu bwana, pamoja na kwamba anafanya mambo mabaya, pamoja na kwamba ana tabia ambazo hazimfurahishi mwanaume yoyote yule, kwa sababu ukimwangalia Tatu mwenendo wake, muondoko wake tu unaweza ukasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye anafanya biashara ya kujiuza, kwa sababu hajajiweka kwa heshima, na ndo kitu ambacho nafikiri kwamba hata kuja kumstua hata siku moja Mr. Pasali, yani hata kuja kumfanya Mr. Pasali amtamani wala kumpenda, kwa sababu hata akimwangalia muonekano wake tu anaweza akasema huyu ni yule muuza mwili wake. So kitu kama hiki hapa nafikiri kinamwangusha sana Tatu. Nafikiri wakati huu hapa angechukua nafasi ya kubadilisha mwenendo mzima wa maisha yake, maybe aanze kumuiga Kiduchu, huenda Mr. Pasali ataanza kumfikiria fikiria, lakini kwa mwenendo huu hapa anaoenda nao sidhani kama atakuwa hata na asilimia 3 tu za kuweza kumpata Mr. Pasali. Kiufupi ni kwamba asilimia zote Kiduchu ameshazichukua kwa upande wa Tatu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeniuma ni kwamba kwa nini Mr. Pasali ameingia kwenye chumba cha Kiduchu halafu anaanza kucheza karata? Hii imekaaje? Yani unawezaje kucheza karata na mtoto wa kike? Labda huenda siku zote mahusiano anasema kwamba yanaanza mdogo mdogo, halafu mwisho wa siku yanakuja kukolea zaidi. Lazima mzoeane, msije mkakurupuka moja kwa moja kufanya vitu vya kipuuzi wakati bado hamjafahamiana vizuri. So nafikiri kwamba watu wanasema kwamba ama wazungu wanasema kwamba one step at a time, lazima uchukue vitu hatua kwa hatua, mwisho wa siku ukifika hatua fulani basi fanya zaidi. Sasa nafikiri kwamba ndo kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Mr. Pasali pamoja na Kiduchu. Lakini kitu ambacho nimekigusia zaidi ni kuhusiana na Maya, mfanyakazi ama secretary wa Mr. Pasali. Bwana Mr. Pasali ameshaanza kugundua kabisa kwamba Maya anamtega, na hii ni mara baada ya kumkuta ofisini, halafu ameachia sehemu fulani hivi, ameachia uwazi sehemu ya kifua chake. Hii ni kuonesha kwamba alikuwa akimtamanisha Mr. Pasali. Lakini Mr. Pasali pamoja na kwamba amestuka, lazima usituke, kwa sababu mwanaume yoyote yule mwili wake Kama ni mzima lazima ushtuke pindi unapoona vitu kama hivi hapa ambavyo Maya ameweza kumfanyia Mr. Pasali. Japokuwa Mr. Pasali bado ana msimamo mkubwa, nafikiri kitu ambacho kinamfanya awe na msimamo kwa Maya ni kutokana na kwamba kwa sasa yuko kwenye mahusiano mapya na Kiduchu. Kama angekuwa yuko single kwa wakati huu, nafikiri kwamba mambo yangeharibika hapa ofisini. Lakini pia kitu ambacho nimemkubali sana Mr. Pasali ni kwamba anaheshimu na anatambua kabisa kwamba sehemu ya kazi siyo sehemu ya kufanyia ujinga. Sehemu ya kazi ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimiwa, hususan hii kazi yeye mwenyewe ni mwajiriwa, pamoja na kwamba ni bosi wa kampuni hii, bado yeye pia ana bosi wake. So kitu kama hiki hapa kimeweza kutufanya sisi wengine tunaoitazama tamthilia hii hapa tuweze kujifunza kwamba kila kitu kina sehemu yake, yani kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa sehemu maalum, sio unafanya tu ujinga sehemu yoyote ile. Lazima uangalie hii ni sehemu gani, hii sehemu natakiwa nifanye vitu kama hivi hapa, lakini hii sehemu sitaki kufanya vitu kama hivi hapa kutokana na miiko ama maadili ya sehemu hiyo hapo. Yes, lakini pia tukija upande wa pili huku kwa Mr. Martin Black. Bwana Martin Black kwa sasa hivi anaishi maisha magumu kutokana na kitu ambacho amekifanya. Sasa unafikiri kwamba unaweza ukamsapoti kwa kitu ambacho amekifanya Mr. Martin Black kuweza kumpiga risasi mwamba ambaye amempatia ujauzito mke wake? Sasa wengi wamesema kwamba alikuwa sahihi kwa sababu anatetea mali yake, mali yake haiwezi kuliwa wakati yeye anaangalia. Lakini tukumbuke tu kwamba hata yeye mwenyewe amempiga matukio sana mke wake Tami, amemchiti vya kutosha, lakini hakuwahi kupata mtoto na mwanamke mwingine nje, japokuwa alikuwa akiamini kwamba anapata mtoto na wanawake wa nje, nikimaanisha kwamba mna, japokuwa sisi wote tunatambua kwamba hayo ni makosa makubwa aliyoweza kuyafanya, lakini at the end of the day hakuweza kupata mtoto na mwanamke yoyote ule. So nafikiri kwamba kitendo ambacho amekifanya Tami pia anakosea, yani amemkosea sana Mr. Martin Black pamoja na madhaifu yake yote. Kitu ambacho alitakiwa kufanya ni kuvuta subira tu, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi.